E bana, furaha ya wawili ama mtu zaidi ya mmoja inapozidi, wale watu ambao hawapendi furaha hiyo ikiendelea huinua maneno yao na ili kusababisha kutoesha hiyo furaha, kuondoa hiyo amani, lakini pia kugombanisha watu kwa namna moja ama nyingine. Kumekuwa na stori nyingi sana katika mitandao ya kijamii ikihusisha hizi taarifa na habari za kununua viewers na stuff kama hizo. Sasa hivi karibuni kuna ngoma imetoka bwana na imeachiwa, na hii ngoma kashirikishwa bonge moja la mwamba ambaye kavunja rekodi ya dunia ya kupata viewers zaidi ya 1,300,000 ndani ya muda mchache zaidi. Ni rekodi kubwa ya kidunia kabisa ambayo yeye mwenyewe amelalamika sana kwamba watu wanashindwa ku appreciate na kuizungumzia rekodi hiyo, ila angekuwa mtu mwingine, labda kwa sababu sisi tunatokea mtaani na ndio maana watu wameshindwa kuiweka wazi rekodi yetu. Harmonize ndiye mtu ambaye namzungumzia hapa, ambaye kwa namna moja ama nyingine amezungumza wazi juu ya rekodi hiyo.
I'm gonna be live
Sasa moja kati ya kitu ambacho kimejitokeza ni katika ngoma mpya ambayo ameitoa yeye pamoja na Marioo. Yes, Harmonize kapewa nafasi ya kushiriki katika ngoma hiyo ambayo yeye pamoja na Marioo walishirikiana kuachia bonge la mzigo uliotengenezwa na kufanywa fresh kabisa na Aba Process. Lakini pia kuna sound ambayo ilipita nyuma kule ya Angela ilisikika vizuri kabisa, ambayo imefanya ngoma yao ikawa vizuri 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 kabisa. So miongoni mwa vitu ambavyo vimekuja kujitokeza ni kwamba Mwamba amesemwa sana juu ya kununua viewers. Inasemekana Marioo naye akasema amtafute Harmonize ili aweze kununua viewers. Unajua issue ya kununua viewers ilianza kusambaa muda mrefu tangu kipindi ambacho Ibra kaachia ile ngoma ndani ya dakika chache, dakika 23 kama sikosei, ikawa imefikisha viewers 300,000, ikazua gumzo zaidi. Ibra akasema ingekuwa labda milioni ndo ningezungumza, lakini katika swala kama hilo ni issue ya kawaida sana. Sasa ikaja kuhamia upande wake Harmonize, na kubwa lililopo saizi ni juu ya Marioo kusema na yeye amemtafuta Mwamba ili aweze kutengeneza viewers hao. Lakini kwa sasa Harmonize yeye yuko busy akiendelea ku promote ile show yake ambayo anaenda kuifanya Nairobi, ambayo itakuwa chini ya Sig Media, lakini pia ni Afro East Carnival ambayo alizungumza, alitaja wazi kwamba Nairobi itaenda kujitokeza rasmi tarehe 30 ya mwezi huu wa 4, ambako anaenda kufanya hiyo onyesho na atakuwa na Eric Omondi, ambako akasema Nairobi watakuwa tayari kupata burudani kubwa zaidi tarehe 30 ya mwezi wa 4, ambako atakuwa na kaka yake Eric Omondi. Huku jembe ni jembe, akasema ukweni kwangu, let's go, akaweka appreciation kubwa. Msikie Harmonize hapa yeye mwenyewe akitangaza juu ya show hiyo.
ground, so tell your friend don't miss us out. Africa Moja Cross, me and my brother
Kidogo hapo tulizungumza hapo kwamba Afrika moja kati yake yeye pamoja na kaka yake Eric Omondi, ambayo yeye kama Bakhresa katangaza kwamba itakuwa huko Nairobi, Kenya.
the first.
Lakini pia ameweka video ambayo ni Akili, imeachiwa jana kabisa, ambayo kusema my brother official Killy, you are so talented and I am so proud to have you in the gang. Keep showing the world how talented you are. Let's go, a brand new official Killy, my favorite music video out now. Vumilia, link kwenye bio yake. So hapa kada kutoa maelezo kwamba kaka yangu Killy, wewe una kipaji kikubwa sana na uko very talented kama alivyosema, sema najivunia kuwa na wewe katika gang yangu, katika kundi langu, yani Konde Gang. Lakini pia anasema endelea kuonyesha ulimwengu namna gani umejaliwa kipaji. Twende tukaitizame video mpya kabisa kutoka kwa msanii wangu pendwa Killy, ambayo imetoka hivi karibuni, inaitwa Vumilia, na link ipo kwenye biography yake. So vipi kuhusiana na hizi story ambazo zimekuwa zikimwandama sana Mwamba juu ya kununua viewers na stuff kama hizo? Watu wengi wamekuwa wakizungumza, mshikaji aaminiki, mshikaji huwezi uka ukamkomalia ama ukamwamini afanye akiwa peke yake. Amekuwa na ishu nyingi za udanganyifu na stuff kama hizo. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia amevizungumza Bwana Harmonize ni kwamba asilimia kubwa watu hawataki kuamini kile anachokifanya kwa sababu wamejawa chuki, lakini pia hawataki kuamini kwa sababu sisi ni watoto tuliotoka mtaani. So ni ujumbe ambao yeye Harmonize ameuandika kwamba laiti angekuwa ni mtu mwingine ambaye amevunja hii rekodi mbali na sisi tunaotoka huku mtaani, basi huenda huyo mtu angepewa heshima kubwa sana na angeheshimika kupita kawaida. Huenda hata watu wangeposti asilimia kubwa sana. Na kiuhalisia ndio ujumbe ambao Harmonize alikuwa akiuandika na kueleza dhahiri kwamba hakuna namna yoyote iliyo jili, lakini pia ni lazima tu waendelee kusupport vitu vya kwao, na bado kaendelea akasisitiza kwamba hashangazwi na baadhi ya watu ambao hawaamini katika kile ambacho yeye amekiachieve, huku wengi pia wakiamini mwamba ametengeneza viewers ni wa kununua na stuff kama hizo. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, na je, vipi Marioo atafanikisha kununua viewers kama hao? Na nikukumbushe jambo moja la msingi kabisa kwamba mbali na hiyo project, Marioo pia anatarajia kuachia album yake hivi karibuni ambayo amesema The Kid You Know ni album ambayo itatoka hivi punde, na hii project ambayo amerelease akiwa na Harmonize ni project yake ya kwanza kama alivyosema katika hiyo album ambayo inatarajia kuitoa mapema hivi karibuni. Lakini mara baada pia kuachiwa hiyo nyimbo, Harmonize yeye alitamba kwamba ni nyimbo ambayo itaenda kuchukua karibia vikombe vyote ama itaenda kuchukua tuzo tatu, kwamba itakuwa ni best collaboration ya mwaka kati yake yeye na Marioo, lakini pia anasema itakuwa ni nyimbo bora ya mwaka ambayo yeye ameshirikiana na Marioo. So wao wanaamini kwamba wataenda kuchukua tuzo zote ndani ya mwaka huu, huku pia akizidi kusisitiza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wote wamekuwa wakivizingatia ni kwamba Konde Boy anakuwa ana work smart. Moja kati ya TV ya nchini Kenya, NTV, walizungumza wazi kwamba mwamba Harmonize amekuwa akifanya kazi kwa usmart zaidi, ukwambia realistic. Hili dongo kwa Harmonize amesema pia Mwijaku katajwa kwamba high make sense 1.3 million ndani ya sekunde 24, mbona kama Tanzania tunaharibu mziki? So ni kitu ambacho kimezungumziwa huko KTN wakiwa wanajadili juu ya mustakabali mzima wa viewers wetu. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Je, ni inawezekana kwa viewers ambao amewatengeneza mshikaji bwana Harmonize? Na je, Marioo naye anaenda kukutana na Harmonize kwa ajili ya kufanya jambo kama hilo? Acha comment yako. Na vipi ukubwa ama ukakasi wa Harmonize pamoja na Marioo kwamba wanaweza wakabeba tuzo zote kwa mwaka 2022, hizo tatu kubwa ambazo kwa namna moja ama nyingine wametaja wanaweza kaondoka nazo? Pia acha comment yako na mimi nitapita moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa. Usisahau kusubscribe, turn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.